Ndo walikuwa on top, leo hii ni wananchi. Vodacom kama ambavyo tumesikia walikuwa ni Mobitel vile, sasa hivi tuko Vodacom. Kwa hivyo transformation, disruption is key. And today I want to, at this point in time, take you back a bit and remind you of how things were and how things have been disrupted, thanks to innovation, thanks to technology, thanks to mobility. Nadhani wengi wetu tunakumbuka hivi vibahashi. Ilikuwa wakati niko shule, boarding school, unasubiri Jumamosi, siku ambayo tunapeana barua. Unaangalia barua kutoka nyumbani, wengine tunatuma barua, tunapokea barua kutoka kwa pen pals. Tulikuwa tuna pen pals back then. Nadhani siku hizi tukiwaambia watoto wetu kuhusu pen pals, they wouldn't know what we're talking about. But this was our reality. Back in the days tulikuwa na bahasha, tunasubiri posta. Wangapi tunakumbuka and can resonate with this one? This tells a story of sending money. It tells a story of una ndugu yako kijijini ana shida, unamfikishiaje shilingi 20,000 ili aweze kukidhi haja zake. Utaenda kituo cha basi, utatafuta abiria, utampa kifurushi chako cha pesa zako, utasubiri afike. Kwanza utarudi nyumbani uanze kusali kwamba atafika salama huko aendako na hela yako inafika. And it may take days before this bus gets there. It may break down along the way. All you can do is sit and wait. Today, we know the disruption that has happened to this scenario. Hapa ni TANESCO, Tanzania Electric Company Limited. Tunaenda kupanga mistari hapa mpaka kule nje, tunasubiri zamu yetu kwenda kwenye kidirisha kulipia bili ya TANESCO, vinginevyo umeme wako unakatwa. We know the story today. We understand the transformation that has happened in this space as well. I am just teasing you and taking you back. Kulikuwa na internet cafes. We remember this. Glory, seriously, you remember this. No. Internet cafes, leo hii watoto wetu wakitaka kufanya kitu cha shuleni au hata sisi wenyewe, ilikuwa wakati huo tunaomba kazi, inabidi uende kwenye internet cafe kwanza uombe mtu akusaidie kuandika yako. Ukishamaliza lazima uiprint, maana huwezi ukatuma digitally kwa mwajiri au potential mwajiri. Kwa hiyo tunaenda kwenye internet cafes, tulikuwa tunafanya mambo kama haya, bado zipo zinaendelea kuwepo, lakini we've seen the disruption there and we've seen the shrinkage that has happened in this space. But now, life with mobile phones, as you are all living in this space, mama yuko sokoni, anauza nyanya zake, vitunguu vyake, anapata miamala yake kwenye simu, ni papo hapo. Akishamaliza siku yake imefungwa, anaenda nyumbani na hela ambayo ameiweka kwenye simu yake, anaweza akaingiza kwenye kibubu chake immediately. Kama huyo mama yupo kwenye vikoba, yupo kwenye nini, anaweza akatransact haraka sana. Ukiwa na chochote kinahitajika nyumbani, anatuma haraka, ujumbe unakuja, anatuma hela. Kama ni mtoto anahitaji kwenda hospitali, mambo yanaenda bila disruption. In the commerce space, going into maeneo kama haya ambapo unakutana na wavuvi. Kwanza yuko huko huko baharini, maana tuna mitandao mpaka baharini. Yuko baharini, ana uwezo, amerudi na mzigo wake, anamtafuta mchuuzi wake kwenye simu, mzigo umefika, leo nina chambo wawili, sato wangapi? Everything is done on the phone while he is still on his boat. He has not disembarked, and he's able to do commerce from the comfort of his office. This is his office. Similarly, in the space of EdTech, we have seen the transformations that have happened in that space. We know that today, Namona Bruno yuko hapa with that whole community of developers, there's a lot of development that has happened in terms of applications where children can now learn quite easily. Anapata maudhui yake kwenye internet bila shida kabisa, anaweza kusoma na wenzake na kujadiliana na wenzake kupitia simu yake ya mkononi. All this has been made possible because of the transformation that Bakari spoke of.
In a nutshell, my job here is to tease you into the next phase, which is going to be welcoming Hisham to the stage to come and take us through the journey. But before he does come up here, I just want to introduce this world map to you so that you can see the extent to which mobility today, telephony today, communications today has impacted and empowered.